Ya ukusanyaji ushuru. Tutarudi pale kuweza kusikia. Saa hizi nataka tuelekee katika kaunti ya Baringo ambako mwenzangu Ken Gachuhi yuko kule akifuatilia siku ya kimataifa ya uhifadhi wa masuala ya ambayo yanaweza kufuatiliwa hapa ni masuala ya uhifadhi wa mazingira, vile vile tukijua ni siku ya ambayo hii inatarajiwa kuweza kuhudhuriwa na naibu rais. Ni inaadhimisha siku ya wanyamapori, kauli mbiu ikiwa ni uwekezaji katika uhifadhi wa wanyamapori. Hafla hiyo inaandaliwa kando ya ziwa Bogoria, kaunti ya Baringo, ambapo naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa utalii Rebecca Miano anatarajiwa kuhudhuria hafla hii. Gachuhi, hali ikoje na maandalizi yamefikia wapi kufikia sasa kusherehekea siku hii?
Naam, Yeri, hapa ni kwamba wakazi wameweza kujitokeza kwa wingi. Idadi ya wakazi wa eneo hili la Baringo wametokea kwa wingi ili kuweza wamefika hapa ili kuweza kusherehekea siku hii ya uhifadhi wa wanyamapori, kauli mbiu ikiwa ni kwamba ni uwekezaji katika uhifadhi wa wanyamapori. Na hapa nilipo niko na katibu wa uhifadhi ama John Chumu ambaye anaweza akatueleza pengine tutarajie lipi. Karibu sana na tueleze tutarajie yapi siku ya leo na ni kina nani tunaweza kutarajia kufika hapa siku ya leo.
Asante sana. Leo tuko hapa Marigat ikiwa ni kaunti ya Baringo, ikiwa ni siku ya kusherekea siku ya Wildlife Day au siku ya wanyama pori katika dunia hii. Ni siku ambayo ilianza mwaka wa 2013, 2013, na internationally leo inasherekewa huko Geneva, Switzerland. Na tena hapa tukiwa as a country Kenya tunafanya hapa Marigat, Lake Bogoria, na ni siku ambayo tunakumbuka ya kwamba tuko na wanyama wa pori dunia hii, na hasa katika nchi yetu ya Kenya tunataka tujibu maswali mengi. Ya kwanza, tumefika wapi na wanyama, ikiwa ni saa zingine ile poaching au kuua kwa wanyama imefikisha wapi, na hau tumeendelea mzuri. Na tunasherehekea tena kuwa ya kwamba wale wanyama wote wako katika nchi yetu ya Kenya, kutoka Mombasa mpaka huko Turkana au kutoka huko Moyale mpaka huko Kisumu. Na tuko na wanyama mbalimbali, na hao wanyama kwanza kabisa inatuletea mambo mengi, ikiwa ni maneno ya tourism au utalii, pamoja na pesa ambazo zinakuja na hiyo utalii. Hii, katika nchi yetu ya Kenya economy au uchumi wetu inanawiri kutokana na ile pesa ambazo zinatoka kwa watalii. Na ndipo leo sisi tukiwa nchi yetu ya Kenya tumeshirikiana kukuja kukaa hapa leo, ni ikiwa ni sherehe ya kufurahia kuwa na wanyama katika nchi yetu ya Kenya, na tunataka tulete kwa vile wanyama wanakaa na watu, tunataka tuone jinsi ambao wamekuwa wakikaa nao in terms of coexistence. Na unajua saa zingine tumekuwa na ile shida ya human wildlife conflict, yani wanyama saa zingine wanatoka wanakuwa kuharibu zile vitu za watu au saa zingine hata kuwa watu, lakini tumeweka mikakati kama serikali kuwa ya kwamba tumeweka yale mpangilio ili watu wasiumie, lakini wapende wanyama na wanyama wazidi kukaa nao ile coexistence. Ndipo hatutaki ile mapikano baina ya wananchi na wanyama. Ndipo sasa hata kaunti hii ndio ile kaunti ambayo tumefurahia sana kwa kuwa wanaendelea kukaa na wanyama, na ndipo sasa sherehe ya leo ambayo imeletwa na Wizara ya Utalii pamoja na Wildlife, tunakuwa na wageni ikiwa chief guest leo ikiwa ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki pamoja na waziri wa utalii Rebecca Miano. Tutakuwa na pia tutakuwa na wabunge, tuko na governor wa kaunti, tuko na ambassadors kutoka nchi mbalimbali ambao wanatusaidia, wale marafiki wetu ambao wanatusaidia kuchunga wanyama wa pori katika nchi yetu ya Kenya. Sasa tutakuwa na wengi, na above all tutakuwa na wananchi wengi sana ambao wametoka nchi kutoka mbalimbali na wenyeji sasa wa Baringo, hasa watu wa Marigat ambao ni host ambao Tungojea na hao ndio wametulinda kabisa kutoka jana. So itakuwa ni siku njema, imeanza nzuri. Tutakuwa na entertainment mingi, tutakuwa na ile tunaita exhibition, yani maanake watu wataonyesha technologies mbalimbali. Hasa for example sisi tukiwa utalii na kuhifadhi wanyama tumeenda technological way, tuko digital way. Unajua kama zamani tulikuwa tunalipa watu wale pesa ambazo compensation ikiwa tunatumia ile tunaitwa manual system, lakini sasa tumeingia digital, na hasa watu watatuonyesha jinsi hiyo digital inasaidia kuwa mtu anaweza kucomplain na analipa pesa yake in 3 months instead of 1 year or 2 years ambayo ilikuwa inafanyika zamani.
Pengine kama taifa tumefikia wapi katika masuala ya kupambana na uwindaji haramu na pengine uhifadhi ama kutenga fedha katika uhifadhi?
Nataka niseme ya kwamba sisi tukiwa nchi ya Kenya, hasa siku ya leo tena tunasherehekea 50 years after ile muungano inaitwa Convention on the International of Trade on Endangered Species CITES, ambayo sisi tumekuwa signatory tukiwa nchi yetu ya Kenya, na hiyo inatuambia jinsi ya kuchunga wanyama wa pori ili wasiuliwe, watusiwe na ile poaching na ile mambo mengine. Na hasa katika nchi yetu ya Kenya statistics inaonyesha ya kwamba we are doing very well katika maneno ya kutoa au deal with poaching katika nchi yetu ya Kenya. Lakini sitakwambia ni 100% au ni 99%, lakini tuko karibu na hapo. Lakini shida yenye pato tuko nayo hata sio poaching ile ya kuinda kama ndovu na mambo mengine. Shida yenye tuko nayo ni ile wizi kidogo, ile inaitwa bushmeat, ile watu wana hasa katika northeastern side kuna ile wizi kidogo ya bushmeat, watu wanaiba wanyama kidogo na kupata nyama. Hiyo ndio tunaita bushmeat menace katika nchi yetu ya Kenya, lakini hiyo ni kidogo. Lakini tuko na awareness creation ambayo ni masomo au ni elimu ambayo tumeambia kila mtu na tunaendelea. Tumeweka mikakati ambayo tunazidi kuona ya kwamba haya maneno haitakuwa nayo. Yeah.
Shukran sana. Huyo ni John Chumo, katibu wa masuala ya uhifadhi katika Wizara ya Utalii, na katika masuala haya ya siku ya leo ni mmoja wa wale washikadau ambao wameweza kufika hapa, na kwa sasa tumeweza kuona baadhi ya wageni mashuhuri wanaotarajiwa wameweza kuwasili hapa. Ndege kadhaa zimeweza kutua na tunangojea kwamba siku hii itafana, wakazi wataelewa kwamba ni kipi ama ni lipi ambalo wanafaa kufanya katika kuhakikisha kwamba kuna uhifadhi wa wanyamapori. Kwa sasa narejesha kwako Yeri.
Shukran sana Ken Gachuhi huyo akiwa katika maeneo ya Marigat kule karibu na ziwa.